Bro, sweetheart ni nani?
Ah. Tena maswali gani?
Ah, bro, hapa tumekuja kusafisha ma streets.
Saa mimi nikakupea simu yangu mwangalie hadi muone mapicha, mimi napiga luku tena umeweza kuniuliza maswali za kumpafu hapa.
Ah, Bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, of course the number one truth maker. Mazee leo nimefika hapa hivi niende kufanya couple loyalty test, nione kama wale wanadanganyana wanapendana. Anyway, let's go.
Hiyo hiyo naifahamu.
Unajua loyalty couple test. Wewe mwanadada waijua.
Mimi naifahamu vyema.
Umekuwa ukisikiza sikiza.
Yeah.
Mm.
Yaani leo niwafikia nione kama nyinyi mnapendana ama ni kudanganyana tu.
Ah, si tunapendana, kwani umejua vipi?
Yeah.
Si mapenzi hapa, umejuaje?
Nyinyi mnapendana.
Si tunapendana.
Like nikuulize mwanadada, wewe mmedate for how long?
Tumedate for tuseme one year hivi. Yeah.
Like kwa mapenzi yenu sasa mumepata challenge gani vile mlianza kudate?
Challenge ni mingi kaka, nakwambia, ila tu mi ningekuuliza kwanza, wewe umejuaje unakaa hii shughuli vipi? Na sasa tunajua kaa kuna kitu kaa hiyo vipi?
Au uko natarajia yani unajua hii kitu tunafanya like tunakuja in form of a surprise.
Ah, as in umekuja kupitia masimu zetu ama vipi?
Sasa nitakuelekeza vile tutafanya.
Umekuja
I just want you uniruhusu tu nipitie simu alafu tutajua vile kutakuwa.
tena simu ya kwangu?
Yeah.
Aya, haina ile bado, huyu mpenzi wangu hapa.
So mnapendana.
Yeah,
Like nikuulize mwanadada, kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani, yani challenges eh?
Challenges ni mingi. Lakini sasa kitu challenge yangu kubwa sana.
usimuogope huyu.
Hapendi kunisaidia simu yake nione like
Like bro, hujaipea manzi yako simu ashike mazi?
ni private kwake.
Unajua sasa, kuna mali ingine inafikia unasema tunaweka mipaka mwanzo. Unaona?
Like nikuulize mwanadada, mbona ukifikiria mbona huyu jamaa wako hataki ushike simu yake uangalie yani?
Mi naona ni kaa ananicheza.
Eh, bro, unajua ukinyimana simu obviously hadi mimi demu yangu akininyima simu nitasema anani cheat.
Ah, hiyo siwezi nakwambia, yani ukampa roho yangu moja peke yake, yani hakuna mwingine.
Like leo sasa nataka ushike simu yake, unaonaje mwanadada?
Hapo utakuwa umenisaidia sana.
Leo nataka nikupe opportunity ushike simu yake, uidare ndani vizuri, uangalie kila kitu vile iko. Bro, utamruhusu ama?
Simu yangu
E, nataka tu aishike tuangalie messages WhatsApp. So umesema uko naye peke yake?
okay, ni kuna yeye peke yake, ila tu mimi napenda tu kupiga mapicha most time. Unaweza pata kuna mapicha za mademu kwa simu yangu, hiyo nao sijui kaa si
Like sasa umeanza kujitetea bro ama?
Eh,
kujitetea, ni ili tu nimwambie mwanzo juu nikienda kumpea asiku anashtuka juu yeye bado anajua mi hufanya kazi gani ama mi hukuaje. Kama sasa hivi unaona mimi nimepiga luku, lazima demu apite huko atamani kutolewa picha na mimi. Sasa hapo naye sizikataa ama aje.
Like nikuulize wewe mwanadada, how do you feel when ukiona jamaa wako anapiga picha na watu wengine?
nasikia vibaya sana. 'Cause at the same time napata wameshikana, of which inaniuma mimi, unaona. So kuvumilia hiyo is very hard. Saa leo hata wacha leo tujue ukweli 'cause hajanipea simu yake nione hizo picha huwa wamepiga.
Girl,
Yeah.
Like bro, nikuulize, unajua vile amesema hivyo ni kama yeye ako suspicious unamcheat kwa mapenzi yenu yani.
baby. Ah. Ah, sidhani ila tu yeye mwenyewe kachukue simu basi, shika bibi basi kaone.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Na wewe bro nikuulize, like unaona wakati umepiga picha huku ndani na wanadada wengine, yani mademu wengine, mmeshikana vile amesema, wewe unafikiria anahisi poa yani?
Eh. Mm. Unajua hiyo mimi najua ka hali ya kawaida mwanzo. Sijaijua kaa kuna binadamu mwenye hapendi kutolewa snap, unaona. Sasa mimi napenda tu kupigwa picha hapa kule, nikipiga tu maraundi zangu hapa, tolewa tu picha yani.
Lakini unajua wewe kulingana na yeye amesema kuna vile anasikia vibaya.
Sasa mimi sijaijua, ila tu sasa itakuwa ya mwisho basi sitaipiga picha. Sawa baby?
Hapana, unipe simu yako kwanza nidhibitishe.
Tena simu yangu si nafikiria tumeongea.
So bro, vile amesema nataka umpe simu yake, mpe yako na yeye akupe yako ndo tuangalie vile kutakuwa.
Si mimi nafikiria tumeongea tumemaliza hiyo story. Juu sasa mambo na simu tena kama kumpea kaka tena inatokea wapi?
Ah, hapana. Lazima nione hizo picha.
Ama uko willing bro, ama unajua kama unamcheza mazo unamwambia labda babe, nimekuwa nimekucheza, sitaki tuangalie messages tumalize hii story.
Eh.
Juu akipata kama unamcheat itakuwa mbaya bro.
Ah, mimi kumcheza nayo inatokea wapi sasa?
Like wewe mwanadada unafikiria huyo jamaa wako anakucheat ama mko tu sawa?
Baby,
Na mi nafikiria ananicheat 'cause anaona ni vigumu sana mi kuingia kwa simu yake. Mbona?
Bro, mbona?
unajua kwanza wewe umekuja hapo kwanza alikuwa amenikasirikia mimi kutoka jana. Na sijajua mbona kwani wewe nikaka kutuma kuja kuniuliza maswali za kiupumbavu ama vipi?
Hajanituma mimi. Nikuulize mwanadada yani nikuulize mwanadada yani mlikuwa mmejamiana kwa nini?
Yaani
Chanzo ni simu yake.
Kila wakati mimi nikiguza simu yake hataki, chanzo ni simu yake.
So like hatakangi kupea simu yake kabisa.
Yeah.
Bro, leo nataka sasa umpee simu yako na yeye akupee yako, tuangalie vizuri vile kutakuwa.
Mimi huyo
Like wewe nikuulize, wewe una feelingi kana kucheat ama mko tu sawa?
Huyu be yangu mimi naona tu tuko sawa. Mahitaji yote mimi naona hadi na mshikia hadi bot shape hapa yani.
Lakini unajua yeye mwenyewe ndo anafeel vibaya.
Yeah, mimi nafeel vibaya.
Tuanze na simu ya nani? Ukiangalia unataka tuanze na simu yako ama tuanze na yake?
Mimi naona tuanze na simu yake.
Bro, unataka tuanze na simu ya nani?
Ai. Unajua ladies first. Hey, simu yake niko nayo hapa.
Ladies first. Lakini mimi nataka sasa iwe opposite. Nataka tuanze na yako bro.
Na yangu.
Nataka tuanze na yako.
Vipi maneno tena wewe unadai kunigongesha ukuta vipi? Okay.
Juu nimeona umetense, acha tuanze na ya mwanadada, si ndio? Tuanze na messages. Bro, nataka tuangalie pale yake ni Oh, sawa, nataka tuangalie hapa tuone kama unamcheat kwa mapenzi yenu, sio?
Yake ni hii yangu Hii ni simu ya my bae.
Tuanze na messages, ndio?
Eh.
Bro, nitolee ni hebu niweke pattern. Ehe. Tuangalie hapa kwa messages. Ah, hii ni ya WhatsApp. Leo ndo umeupdate WhatsApp.
Yeah, kabisa.
Ilikuwa ime expire. Oh, acha tuangalie sasa, ama labda umedelete messages zingine za kitambo.
Ah, mimi situmii WhatsApp kabisa.
Leo ndo umeiweka.
Yeah.
Oh, sawa. Bro,
Nakwambia mimi huyu wangu yani peke yangu tu.
Bro, naona udema kucheat.
Eh, si unaona hadi picha iko hapa ni yangu bado kwa wallpaper.
Like, Hebu tuingie kwa calls.
bado. Kwa calls bado. Ndio hizo bado hapo.
Umesave nani hubby?
Nimemsave yeye tu.
Bro, umeseviwa hubby mazee.
Si anajua tu kawaida yani juu nampea mapenzi kibao yani.
Nakwambia huyu mwanadada nakupenda mbaya.
Eh, yani hadi mimi nafurahia tu mwenyewe mali nalala tu yani. Nasikia tu napenda.
Wewe nikuulize, umemsevaje kwa simu yako?
Mimi? Eh. Mimi msave kaa be tu.
Umemsave kaa be.
Eh.
Sasa mwanadada nataka kufungue hiyo simu yake tuangalie kama yake ni genuine ama kuna vile anakudanganya pia, ama unaonaje?
Hapa acha.
Hebu kwanza hiyo simu kwanza.
Ah, bro, acha kushika simu.
Si kwanza kuna kitu nilikuwa nataka kuona hapa dakika mbili alafu
Hapana. Bro, as in sasa ushampea, nataka tuangalie kama unamdanganya. Kama unamdanganya bro, make sure you admit saizi tusiendelee kuangalia. Unamdanganya ama uko sawa?
Ai.
Uko sawa. Sawa, tuendelee kuangalia mwanadada, si ndio? Hebu fungua WhatsApp, tuanze na WhatsApp. Amesema amekusave best, ndio?
Eh, acha tuone.
Ehe. Nyawa amekusave be. Hebu enda hapa. Na wewe umesave hebu soma hilo jina mwanadada.
Hii jina amesave sijui sweetheart. Nataka sasa niambie huyo ni nani saizi.
Bro, sweetheart ni nani?
Ah. Tena maswali gani?
Ah, bro, hapa tumekuja kusafisha
Sasa mimi nikakupea simu yangu mwangalie hadi muone mapicha, mimi napiga luku tena umeweza kuniuliza maswali za kumpafu hapa, mimi sielewi vipi.
Bro, cheki matusi kando bro. Tunafaa kusafisha mastreets tujue kama mbona na huyu nani umesave
Sasa hapa hiyo
Ni nani?
sweetheart?
Sweetheart sasa si sweetheart ni huyu mjinga nilisahau nikasema sweetheart hapa, yani mimi sikuwa nakumbuka.
Like umemsave bro?
Okay. Huyu be wangu nimemsave be hadi wewe umeona.
Nishaona umemsave be, lakini sweetheart ni nani bro?
Sasa Hiyo sweetheart kuna boy nilikuwa naye jana. Kachukua simu yangu, kapewa namba na bibi yake, kasahau kamsave sweetheart kwa simu yangu. Sasa mimi
Wewe mwanadada unaona ni kweli ama nakudanganya?
Ah, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Wewe lazima unanicheza, wewe unanicheza, unanicheat mbona?
Vipi? Hakuna kucheza. Mimi sijai kucheat, hadi wajua.
Ah, huyu sweetheart ni nani umesave kwa simu yako?
Bro, ngoja. Bro, mbona una save mwanadada wako vibaya hivyo?
Hapana.
Unajua ni mpenzi wako bro. Mbona unamfanyia madharau yani?
Sasa hii simu mimi nakwambia tunatumia watu wawili.
Wacha niulize mwanadada. Hii simu anatumia na nani?
Sioni kama anatumia watu wawili, ni yeye peke yake.
Like anakujanga nayo simu yeye peke yake.
Yeah, Eh, ni yeye peke yake hutumia hii.
Na anaitumia every now and then. Bro, mbona cheat you dem?
Sasa unajua hiyo maswali imekuwa ngumu. Kwani unadai kunitoka mpenzi wangu?
Ah, si kukutoka bro, tumekuja kusafisha ma streets mazee.
Vipi hapa?
Mbona una cheat you dem walai?
Si kumcheat man, you know. Mimi sijamdanganya kitu yoyote yani. Mimi nampenda, hata yeye anajua mimi nampenda. Kana namshikia hii nguo.
Wewe unajua nakupenda ama anadanganya?
Ah, sasa leo nimeona huwa hanipendi. So unasave je mtu sweetheart kwa simu yako na sema namba ya rafiki yako?
Bro mazee, mbona umfanyia hivyo lakini?
Okay, cheki bro. Unajua yani unaona kaa umekuja huku sijui nini, nini.
Mimi sijakuja kwa ubaya bro. Tumekuja kusafisha streets vile nimekuambia mazee. Mbona mdanganya?
Si kumdanganya.
Mbona mcheat ama unamcheza na mademu wengine walai?
Okay, si kumcheza but sasa unaona hiyo namba kuna demu alikuwa ananitamaningi. Kachukua simu yake yangu kasave jina hiyo sweetie na mimi sijajua, lakini sasa si nitaitoa hapa leo.
Lakini mbona sawa wanapigiana kila siku? Kasave tukatai, lakini mbona mnawasiliana kila wakati?
Si huyo.
So like bro, cheza chini kwanza nikuulize.
Ai.
Like wakipigiana simu wanaongeanga nini?
Like yeye akipigwanga simu, yeye hutokanga nje. Sasa mi I don't get what they use, they always
Bro, mazee, mbona ukipigiwa simu unatoka nje?
Okay. Kuliko tuende tu joto mingi hapo yenye ina maana. Acha tu niseme basi pole baby, unajua sasa hii dunia binadamu hukosa, si unaona?
Hakuna kitu kama hiyo.
Na kuteleza bado si kuanguka yani. Mimi nakuomba tu yani.
Hakuna vile mimi nitakupea roho yangu na wewe baki umenicheat.
Bado mimi nimekupea yangu, wewe wajua.
Let's part ways.
Ai.
Wacha tu part ways.
Ah, sitaki mkosane walai. Nataka msikizane tu walai, sitaki mkosane.
Bana jo, mimi namwambia yani mimi nampenda bado, yani yeye mpenzi wangu wa moyoni, sina mwingine.
Hapana, acha hapa tu part ways. Hivyo amekuanga kiwaste time yangu. Hapa
So like amequest aje wewe ukiona?
hizo siku zote mi nimekuwa loyal to him.
Najua.
Sijai mcheza. Mbona imefika leo yeye mimi napata
Hivyo sasa.
Like bro, like mbona unamcheat ama anakunyimanga bro?
messages. Yeah.
Hapana, yeye mi unishughulikia mahitaji yangu yote ya kitandani yote hadi kwenye viti bado mi unishughulikia. Lakini sasa mi nakwambia manze, unajua mpenzi wangu tena nikimtoka sasa sichaimwa tena, naomba tu katulie bibi wangu.
Hapana, hapana.
Unajua tu mimi nakupenda.
Sa like ni unajua ameamua kusema tu kweli anakucheza.
Sawa.
Wewe according to you vile unamuona utamsamehe ndo next time arekebisha ama unaonaje?
Mi siwezi msamehe.
Ah, baby usikue hivyo.
Maybe anipe wakati nifikirie, lakini siwezi msamehe kwa sababu hizo siku zote amekuwa akinyima simu yake.
Kuwa na ai.
Mbona?
Like unajua sasa sikuwa nataka niwakosanishe. So like umeona anakucheat na yeye ameamua ku apologize. Si umsamehe tafadhali.
I'm said sorry baby, you know.
Ah ah.
Okay.
Let's part ways.
Kuwa na moyo wa nyama, acha kuwa na moyo wa chuma nakwambia.
Mm-mm. Mm-mm.
Binadamu hukosa, kurudia kosa ndio kosa basi. Nimesema pole baby, mbona wewe unielewi?
Binadamu hukosa, binadamu hukosa, but ukumbuke alikuwa amenificha. Alikuwa amenificha.
Bro, mbona ulikuwa umemficha?
Mi sijamficha, unajua sasa
Ama wewe unataka kuoa mabibi wawili bro. Unajua ni heri umwambie saizi ajue at least ukiwa mabibi wawili itakuwaje.
hakuna mabibi wawili ila tu mimi nampenda yeye mwenyewe, lakini sasa unajua sasa akienda sasa sina mwingine, moyo wangu mimi nampa yeye.
Lakini huyo mwingine sio akienda labda utakuwa na huyo mwingine.
Hapana, huyo hayuko huyo.
Tubaki na huyo mwingine. Kwa sababu mnapigana simu kila wakati, kila wakati according na your call logs mnapigana simu kila wakati, mbona?
Hapana, hapana,
So kitu inakuumiza ni kupigiana simu.
hapana, hivyo sisi.
Yeah, wanapigiana simu, nikiangalia hapa hivi WhatsApp, wanawasiliana kila wakati.
Sawa, sitairudia tena basi, kakwambia pole mpenzi.
Ah, let's part ways.
No, sitaki mkosane, nataka ufanye hivi, nataka umpe last chance eh.
Ah.
Hakuna hapo last chance.
Nisikize kwanza mwanadada, nataka umpe last chance.
Yeah.
Ukipata anakudanganya, nitakuachia namba yangu. Ukipata anakudanganya then
Akuachie namba, muachiane namba ufanyie nini? Nakuuliza kwanza, wewe umekuja kunitundula akilini wangu, mimi nasononeka moyoni, unakuja kuniambia nini
mimi namwachia yangu bro. Bro.
Hapana, wewe ndo mwenye
wewe?
Bro, ajua mimi sina
makosa, wewe ndo umecheat hapa.
Ah, vipi mimi siwaelewi, wewe unakuja
ubaya bro.
Wewe ndo mwenye kosa.
kunikosanisha na mpenzi wangu hapa.
Okay, sawa. Sitamwachia namba lakini bro, acha kucheza udem.
Ah, baby pole baby.
Unajua kuna watu wanampenda pale nje bro. Ni ukweli bro, udem amekuwa loyal.
Hiyo sikudanganya, mimi naona wewe unadai kukuchukua, lakini sasa wewe usimpende, mimi nakupenda mimi mwenyewe na nakwambia mimi sitairudia hiyo makosa.
Hapana.
Kuteleza si kuanguka, sawa?
Kama ungekuwa unanipenda ungenicheza, unaona?
Like saa wewe fanya hivi, juu amesema hata kucheza tena. Wewe msamee muendeleane poa, sawa?
Ni sawa, ni sawa.
Bana baby, nitakusurprise baby.
Acha nimpe last chance. Acha nimpe
Bro mazee,
Sawa basi.
last chance.
hebu simama muhug mazee, sitaki mkosane wala usikose udem tena mazee.
Si ndio bana?
Hebu muhug mazee.
I love you baby.
I love you too. Lakini hiyo ni last chance.
Ah.
Nimempea last chance.
Like bro ukimkosea tena tufanyaje story?
Sasa si hadi sasa sioni kama nitamkosea juu hiyo neno kukosea sasa sitaki iongelewe tena. Mimi jana na mpenzi wangu.
Bro, hatujamaliza show bro.
Ah, weka hapo sasa, mimi sikutaki tena.